Mimi niulize tu, hii safari ni mrefu na tutatoboa. Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Na tunajuana na yeye vizuri. Waswahili wanajuana na nini? Ha. Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million vote, nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri. Akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Eh? Eh? Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pale, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa. Kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa. Lakini mimi nimejipanga siku hizi. Akinizuia mimi navaa vizuri, nang'ang'ana, naingia. Jana alinikuwa na nikatasa. Kufika hapo nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapiduka wakakuja pande yangu. Sasa yeye vile hajui ile Wakikuyu wako pale ni watu ya Mau Mau. Hawataki fujo na hawataki kutishwa. Walipiga mzungu mweupe akarudi kwao. Sasa kati ya mzungu mweupe na William Ruto nani yako na nguvu? Sasa mimi nimesema hata akinikataza kwenda round Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mikutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini. Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia nimeamua because ananitatiza, nimetafuta njia. Monday asubuhi nimeitisha radio inaitwa Kameme. Nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Nikimaliza niite ile radio za Wakamba. Nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Wakamba nipatie nyinyi maneno nisimpatie. Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba. Hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Hata kama yeye hayuko kwa debe. Last election hakuwa president, hakuwa deputy, alipiga pahali mlimwambia. Si ndio? Hii kura mimi nataka tuitumie vizuri. Na hii kura yenu ndio itakuja kuokoa Kenya. Nataka muandikishe kila mtu apate kura. Nataka mung'ang'ane mupikishe kura milioni 4 na itafika. Si ndio? Unajua sisi pale tutaenda kuketi. Mimi nataka kuwa rais. Mheshimiwa Kalonzo anataka kuwa rais, Matiang'i anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza. Kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, si ni wakili? Lakini iko pahali kwa hiyo vita mtamsaidia. Na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, mumsaidie yeye. Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030.
Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake ambaye ni nzuri, si ndio? Tumuulize sawa, hiyo yote tumesikia, lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa, oh, sijui wa, sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa imeisha. Mwambie wekelea kura zako hapo kwa meza, ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. So nyinyi msipoandikisha kura, huyu Kalonzo atajitetea namna gani kwa meza, eh? Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6, nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, "Hey, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea." Mtamsaidia huyo kiongozi? That is the way to help him. Kama mnataka akuwe the flag bearer ya United Opposition, he must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza, kwa sababu mambo ingine yake iko sawa, masomo iko sawa sawa, uwakili iko sawa sawa, mambo ya ufisadi hana rekodi. Alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Nimoko mtaithia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Ndanyita rwa thathari nimukumireria mateke? It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia huyu kiongozi? Let me tell you my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana, tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished, aende one way. Mpira kwenu, mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo, anasema ati ni mjinga, ati hana akili. Na unajua ni kwa nini mimi nimeelewa William Ruto? Because he is the exact opposite. Anashindwa Kalonzo ni mtu ya aina gani, ndio anasema hana akili. Akiwa vice president 5 years, ati hakutengeneza barabara ya kwenda kwake, kwa sababu Ruto within 3 years amechukua shamba pale Naivasha, pahali inaitwa Ndabibi, ameweka barabara ya 14 kilometers kwenda kwa shamba yake. Hapa Ruai amechukua shamba ya sewage, pahali mavi yote ya watu ya Nairobi ingepelekwa, amechukua hiyo shamba, ameweka barabara ya 12 kilometers kwenda kwa hiyo shamba. Pale Taveta iko shamba alichukua 3000 acres, ameweka barabara ya 74 kilometers. Pale Kilgoris alichukua shamba ya Murumbi, ameweka barabara ya 21 kilometers. Pale pahali inaitwa Corel Farm ameweka barabara ya 11 kilometers within 3 years. Sasa akiona vile amefanya kutengeneza barabara ya kwenda mashamba yake na miaka 3, anaona hii Kalonzo ni mjinga. Sasa nyinyi mnataka kiongozi atatengeneza barabara ya kwenda kwake ama atatengenezea wa Kenya kwenda barabara ya kwao? That is why he said Kalonzo is foolish. Because Kalonzo hajipendi. Kalonzo is not a thief. Anashindwa hii Kalonzo alikuwa vice president, hana factory, hana nini. Yeye ameingia mwaka 3, amenunua baburi ya simiti, amenunua kampuni ya kutengeneza chuma, amenunua kampuni ya kutengeneza tiles, amejenga magodowns, ame amass wealth in excess of 4 trillion in 3 years. Unaona Kalonzo wako pale, hakuna kitu aliuda, hakuna kitu aliiba, anaona kweli hii mtu ni mjinga. He is stupid because he is comparing himself. Anaona mtu yeyote ambaye si mwizi ni mjinga. Nyinyi mnataka mjinga ama mwizi? Mnataka mwizi ama mjinga? Afadhali tukuwe na mjinga asiibe chochote. I think this country will be better off ikuwe na mjinga kuliko mwizi. Kama ujinga ni kukosa kuiba mali ya Wakenya, afadhali mimi nikuwe mjinga.
So mimi nasema msijali, hii matusi yote, hii kiburi yote, tarehe 10 mwezi ya 8 mwaka ujao ikifika saa 3 ya usiku, hiyo kiburi yote itakuwa imeisha.